Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mawaziri wenzangu, Mheshimiwa Spika, katibu wetu Fikirini pamoja na family na viongozi wa dini na wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, kwanza nataka kuchukua nafasi hii fupi kuweza kukushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni wa heshima kwa function hii ya Katibu Jacob Fikirini ambaye ni katibu katika wizara yangu. Na nichukue nafasi hii nimpongeze sana Jacob Fikirini na familia yake kwa kuweza kutuita hapa ili tuweze kumshukuru Mungu na tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu kijana Jacob Fikirini, kabla ya kuwe katibu, hata mimi nilimfahamu sana na tulikuwa na mawasiliano mengi ya chini kwa chini kwa mambo ya kuhakikisha tunakuza mambo ya uongozi. Lakini jambo ambalo nataka confirm hapa, Your Excellency, hukufanya makosa kumchagua Jacob Fikirini kuwa katibu katika serikali yako, kwa sababu huyu ni kijana ambaye katika idara ya masuala ya vijana na uchumi bunifu amelete mwamko mpya, na ni kijana ambaye anachukua ushauri na anachukua direction zako ili kutekeleza mambo ambayo yatawafaidi vijana katika taifa la Kenya. Na jambo la pili, Your Excellency, potential ya Jacob Fikirini na vijana wengine, wewe ndio rais wa kwanza ambaye umeamini nafasi na fursa ya vijana. Kwa hivyo leo tukiwa hapa ni siku nzuri pia ya wale vijana wengine kupata nguvu, kupata motisha, kupata moyo kwamba inawezekana. Lakini kuwezekana hivi ni kwa sababu rais wetu ameamini kwamba kila sehemu ya Kenya, kila Mkenya ana mchango mkubwa katika mageuzi ya kuendeleza Kenya kuwa katika mstari wa mbele, kuwa katika maendeleo ya dunia. Kwa hivyo the potential of our youth is real. And Your Excellency, you believe in the youth, and that is why you appointed Jacob Fikirini to lead the State Department. Na Mheshimiwa Rais, Jacob Fikirini has not let you down. Anafanya kazi vizuri, ameunda timu nzuri kwa idara yake na anachukua ushauri. That is why blending the potential, the energy and experience is really working. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia wananchi wa Bamba, wananchi wa Ganze, na nyinyi mnajua hii zoni yenu inaenda, tunashikana hapo Silaloni, Samburu. Kwa hivyo mambo yetu mengi yana ufanani, ni kweli si kweli? Kwa hivyo jambo muhimu ambayo Mheshimiwa Rais anatuendeleza, anatujali, amejali pwani, kwa sababu uteuzi wa wale ambao wako katika meza za maamuzi katika serikali ya Rais William Samoei Ruto tuko zaidi ya 106. Ukiangalia hiyo uteuzi na ile kura ilipigwa 2022 hailingani, lakini ni rais ambaye amejitolea kuhakikisha pwani hii iko katikati ya maendeleo ya taifa la Kenya. Kwa hivyo sisi hatuna sababu yoyote mwaka ujao kuangalia sehemu nyingine, kuangalia kiongozi mwingine. Tuendelee na William Samoei Ruto ili tuweze kuhakikisha zile dhiki zetu, vile vita vyetu, na vita vyetu vikubwa ni ya umaskini. Vita vyetu vikubwa ni kuhakikisha tunapata maendeleo ya elimu na kuinua uchumi. Hayo ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Rais katika miradi yote ambayo ameweka ndani ya pwani hii kutoka Vanga hadi Kiunga amehakikisha ni ya kipaumbele. Kwa hivyo sisi kwa pamoja, na jambo muhimu, Your Excellency, umetuweka pamoja, umetuunganisha.
Huyu Hassan Joho, hii noma noma amezungumza hapa, alikuwa anazungumza noma noma akiwa upande ule, na sisi tunazungumza yetu tukiwa upande ule, lakini kwa sababu ya hekima yako, kwa sababu ya serikali ya mapana na marefu, umehakikisha sote tuko meza moja na tumeungana, na viongozi wa pwani tumeungana. Palipo na muungano hapaharibiki neno, palipo na muungano kuna ufanisi. Na ndio maana mwaka ujao sote kwa kauli moja tunasema Rais William Ruto aendelee. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Hebu nione bamba tutam, hebu nione tutam ya William Samoei Ruto. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Mangine ngamzini hundakuzagomba porepore. Asante sana Mheshimiwa Rais. Thank you very much. Nataka kumuita sasa Waziri wa Kawi Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Karibu sana yangu.